Habari, karibuni darasani. Jamani, leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuweka dawa ya kali. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii ni step 1 ya dawa ya kalikiti, lakini naomba nikwambie kwamba kabla haujaanza kuweka dawa, kama ambavyo ukiangalia kwa umakini nywele za mteja wangu zinakuwa kama zina maji maji. Tutaanza kwa kuosha nywele za mteja. Baada ya kuosha sasa tutakuja kuanza kupaka dawa yetu ya kali. Na unapoosha unaweza ukatumia plain shampoo, ile shampoo ambayo ni ya kawaida. Hii itakusaidia kwa ajili ya kutoa zile dead skin, itakusaidia kwa ajili ya kutoa uchafu, mafuta mafuta kwenye nywele na vitu kama hivyo. Okay, so baada ya hapo nitaanza kwa kuweka dawa yangu ya kali kuanzia upande wa nyuma kuja upande wa mbele. Kitu cha kuzingatia, hakikisha haujawahi kutumia dawa yoyote. Yaani mteja asiwe ameshawahi kuweka relaxer, kwa sababu kama umeshawahi kuweka relaxer za kawaida, ukienda kuweka dawa ya kali haitoshika. Na kitu kingine, mteja ambaye ameweka dawa ya kali anaweza akaweka dawa ya relaxer na ikashika kawaida, lakini the issue ni kwamba kwa yule ambaye tayari alikwisha kuweka dawa ambayo ni ya relaxer, akija kuweka dawa ya kali haitoshika. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba usije ukaweka dawa ya kali kwa mtu ambaye ni mjamzito au mtu ambaye anaugua pumu. Okay, ni kitu ambacho cha kuzingatia. Pia naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unajiunga kwenye YouTube channel hii, karibu sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi. Chuo kimesajiliwa, karibuni sana. Mafunzo na huduma zetu ni za uhakika kwa 100%. Karibuni. So, wakati naendelea sasa kuweka dawa yangu, nitakwambia tu nilianzia upande wa nyuma kuja upande wa mbele. Hii ni step 1. Step 1 ndio dawa yenyewe ya kali. Okay? Kwa hiyo haijalishi. Unajua makampuni ya dawa na tofauti na tofautiana. Nyingine unaweza kukuta labda step 1 labda wameweka neutralizing, step 2 wameweka labda conditioner, au step 3 wameweka ndo dawa yenyewe. Lakini cha kuzingatia, hatua ya kwanza ni dawa yenyewe. Okay? Kwa hiyo step 1 utaweka dawa yenyewe ya kali ili kuzilainisha nywele zako. Zingatia nywele za mteja ziwe natural, yani zisiwe ambazo tayari zimekwisha kuwekwa dawa. Okay? Kama utakuwa una swali, una sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment. Jamani, uzuri au ubaya wa kali ni process ndefu. Kwa mfano step 1 tu yenyewe hapa tunaweza tukatumia hata dakika kama 10 kwenye kuelekezana kwenye video, lakini kwenye reality tunaweza tukaenda hata karibia dakika 45. Okay? Kwa hiyo sasa kwa wewe ambaye ni mwanafunzi, hii video itakuwa ina part 1, part 2 na part 3. Kwa ukishajifunza kuweka dawa ya kali step 1, itabidi uje step 2 na step 3. Kwa hiyo ukikosa video inayofuata, ina maana dawa yako itakuwa haijakamilika. Ukipata step 2 alafu step 1 haujafanya, kazi itakuwa pia haijakamilika. Kwa hiyo jitahidi unafuatilia video zetu hizi zote tatu uweze kuziangalia zote na ukizielewe. Kwa baada hapo tutaanza kuzichana. Kama ambavyo umeona tukichana hii nywele imekuwa kama tayari imeanza kutoa mawimbi kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia. Kwa dawa ya kali yenyewe itaifanya nywele yako iwe na mawimbi. Okay. Kwa wale ambao ni wateja mnahitaji huduma, karibuni sana sana sana. Tunafanya kazi kwa booking. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani pia kujiunga na group letu la chuo, namba ya simu ni ambayo unaiona kwenye screen. Ukituma message SMS ya kwanza ambayo itakuja na maelezo yote, lakini chini kuna linki, gusa linki ili uweze kuingia kwenye group letu. Okay? Hii ni step 1 ya kuweka dawa ya kali almaarufu kama kalikiti. Ni nzuri sana kwa wale ambao wanapenda nywele zenye mawimbi muda wote. Tumia dawa ya kali, hautojutia muda wako. Okay? So tutafanya kama hivi ambavyo unaona. Tutazichana nywele zetu vizuri. Kama kuna sehemu imemiss, utaweza kuongezea kidogo dawa. Kwa mfano hapa mbele imepelea, tutaongezea kama hivyo. Kwa baada ya hapo sasa, hatua ambayo itafuata nitakwenda kukuelekeza, lakini nazidi kukukumbusha kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana, upo katika channel ambayo ni sahihi katika swala zima la kujifunza urembo. Okay? Baada ya hapo tutakwenda kuiosha nywele yetu ili kuendelea na step nyingine ambayo inafuata. Okay? Uwekaji wa dawa ya kali ni tofauti na dawa ya relaxer. Zingatia hilo. Leo nimekupa kitu kimoja ambacho kitakusaidia kabisa katika process. Hakikisha unaangalia video ambayo inafuata. Leo mimi nitaishia katika hii step 1. Lakini video ambayo itafuata nitaenda step 2 na video nyingine nitaenda step 3, lakini kumbuka unakuja kuweka roller na vitu vingine kama hivyo. Siwezi tukafanya vitu kwenye video moja kwa sababu vitu ni vingi na mwanafunzi inabidi ujifunze hatua kwa hatua. Hakikisha unafuatilia katika part 2 ambayo inafuata ya kalikiti.
Baada ya kuiosha nywele yetu tutaenda na
Asante na kwaheri.